Aposem. Toujours présent. Aposem. Moto. Aposem. Moto. Aposem. Moto, moto inawaka.
Twende. Msumwelele. Lezo lezo. Lezo lezo. Lezo lezo. Kula jumu na yama.
Gari twende mbele sasa.
Wasi watafaa. Watasema vitu yao humu.
Gari iende mbele.
Batoshe
Mabido itoke gari ende mbele.
Mabido kwanza, mabido kwa watoshe ile
baende sasa na gari mbele.
Batoe mabido gari ende mbele.
mabido pale chini.
Gari ikienda mbele tunaenda tunatoa nani kisiki moja inatoka tena mabido.
Itoe iende mbele tu. Juu moteri haiwezi kusika hapo.
Kitawia kinalalia kuibe mamiti yao.
Hiyo ina problème ya tu gari mbele.
Tunatoa kisiki kia mbele. Basi ni wote na bambele na bandera nyanguka kidogo.
1 2 3 go.
Ona kule mbele sasa na bambele jua kunyanguka jua kuinstitution.
Pardon.
Ukinyangua utajiponda ile mambao.
Twende. Twende.
Sawa.
Twende. Fred ange na migulu, ona uko unanyorosha tu mgulu uko naenda itia hapo. Kwa mnene wewe. Twende.
1 2 3 go.
Uko na ogopa.
Mketi picha ya lobe.
Nyemo na watu wake
Chini chef.
Anasema dini yake. Kichwa wangu waka vile kwa ita dini yake ya asna abe family ndio naanza leo.
Wale na
Sio anawambia.
Seloma
Hiyo kanasema mimi kwa dolari ndio amena katala.
twende.
Mais so belki kwa dini yake.
Acha tu tuone ndio twende. Nyonga ile briki kwa hapa. Ah, kule vile leta vile. Ulete vile. Baka kuna tulita sa pine ka tupi. Ona leta zile jauli zile kitu tulikuwa naenda. Twende mkuu. Twende.
Mimi naitwa Pastor Martin Ngunza, ni kiongozi na mwakilishi honorable Chakubuta Mfaume wa parti ya Aposer na pia Fondation hapa Baraka.
Tuna leo kabisa mko hapa kabisa hapa chama nzima kwa nini?
Hapa tuna furaha kubwa. Kwanza Waswahili wanasema ayawe ayawe, hatimaye imekuwa. Tulisema kwamba honorable ametukumbuka sisi watu wa Baraka kuhusu umeme, na ile yake A imekuwa A, haiko B. A yake imetimia leo, tumepokea nyoteri mbili yenye itakuwa na uwezo wa kualimenter Baraka yote. Ndio
Kwa hiyo unaweza ukaambia nini yani watu wa nje wenyewe kuna na kufuata saizi?
watu wenye wanatufuata ama wanasikia sauti hii, ukaribie tu huyu jamaa ama huyu honorable Chakubuta Mfaume TH Magufuli wa Fizi. Yeye akisema amesema na huwa anatimiza. Kila siku naambiaga watu kwamba mwanadamu ni mwanadamu, anaweza kuwa na madhaifu, ndio kama Biblia inavyosema. Mchungaji siwezi kosa kusema Biblia nasema no one who is perfect, hakuna ambaye ni mkamilifu. Anaweza kuwa na mapungufu asitimize 100%, lakini kwa jinsi alivyo na moyo wake ulivyo mkunjufu, angalau hata asilimia 60, I mean 80, 80% ou soit 95%, tuna uhakika atatimiza. Mojawapo ndio hizi moteri unavyoziona hapa kwa faida wananchi. Kwa hiyo mtu mwenye ako mbali naye ajipatie, ajisharge, asogee tu karibu, asogee, atapata bwema boyo bwana.
Kwa majina ni Alimasi Amani Ali, mimi ni secrétaire wa parti ya Poseme ndani ya vile ya Baraka.
Wow. Tumeona hapa kuna shamra shamra nyingi, unaweza ukatuambia kunani?
Ndio, hapa kuna shambra nyingi na shambra ambazo tunazo ni ya kupokea mzigo ambao ulitoka kwa Mheshimiwa TH, kwa sababu aliahidi ni siku za kutosha kama ata alimenter ville ya Baraka. Ndivyo hivyo leo ametimiza ahadi ambayo alitoa kwa population kama atatosha moteur ambazo zita alimenter ville ya Baraka. Ndio maana leo tuna shamra shamra na tuna moyo wa shukrani kwa kupokea ahadi ya Mheshimiwa TH kwa population ya Baraka. Asante.
Okay. Na labda ungekuwa na mwito gani ama ujumbe gani kwa wananchi wa Baraka na vitongoji vyake?
Ndio, tunashukuru kwa swali kama hiyo, ni ya muhimu. Ujumbe ninao kwa population ya Baraka kulingana na hii mradi ambao mheshimiwa alitimiza kwa ajili ya maendeleo ya mji. Ujumbe wangu ni kusema kama wakaaji wote wa Baraka tunaombwa kupokea mradi huu kwa amani na salama, tena kwa furaha, kwa sababu ni siku nyingi tumeishi katika giza, lakini mheshimiwa alijitolea kwa hali na mali ili aweze kutimiza. Ombi langu kwa wakaaji wote wa Baraka ni tulinde hiki kitu vizuri, na akikuja kwa ajili tulete problem kati ya mataifa wala kati ya wakaaji wote wa Baraka, ili ilikuja juu ya kuleta amani na kupendezesha tena mgini wetu. Kwa hiyo tuipokee kwa furaha na tuilinde, tuitunze vizuri, kwa sababu ikizidi kutumika vizuri sana itatusaidia kwa siku nyingi zaidi. Na ujumbe wangu ni kusema kama watu wengi wanasema vitu vya wadéputé ni vya bure, ndio alivituma kwa ajili ya kusaidia population ya ville ya Baraka, lakini tunaombwa sisi wote kutoa mchango kwa sababu carburant ambayo tutatumikisha tutauza, na wakati tutanunua ni ile kidogo michango tofauti ambayo itatoka kwa raia, ndio hiyo ambayo itatusaidia kuendelea vema na kuendelea kupata namna gani carburant ya kualimenter hizi mamoteur zenye zinafika. Asante sana.
Swali tu ya mwisho ni kwamba katika initiative au initiative, yes, kuna uharibifu huwa unatokea bila sisi kujua.
Ndio.
Uharibifu unatoka kwa nyinyi wamiliki wa chombo ama watumiaji, na kama inatokea ni nini hasa kama nyinyi jambo lenu ama jukumu lenu lenye mtakalo kuwa na uamuzi kuhusu swala kama hili?
Tunashukuru sana ndugu mtangazaji. Bon, wakati tunapokea mizigo kama na hii ya maendeleo hapa kwetu, kinachoharibu sana ni mavolonté za population. Kuna watu ambao wanachugulia vitu na wanakuwa na kauadui ndani, cha kusema kama huyu mtu analeta hiki kitu kwa maendeleo na tunapasha tubloquer maendeleo yake. Kwa hiyo gisi kinakuja, kwa kuwa kisikuwe na endurance ya mzuri wala ya mrefu, juu ya jina yake isiendelee kusikilika tena, inabidi tuanze tumia maappareil ambayo itaharibisha ile mamoteur kwa sababu isiendelee kutumika. Ndio maana tunasema kama sisi kama vile viongozi ambao tumepokea mzigo, tunaomba kwa tarafa lote la Fizi ama vile ya Baraka, tuwe na moyo wa kutunza, tuwe na moyo wa upendo na tuungane kwa mkono ili tuweze kutunza hiki kitu ambacho kinakuja kwa ajili yetu na tuweze kuishi siku nyingi nacho na kitatusaidia zaidi. Kwa hiyo tuache fitna, tuache chuki na tuache maprejugés zingine zote mbalimbali ambazo tunaweza kuwa nazo, inaweza bloquer maendeleo ya vitu ambavyo vinatukujia leo. Ni hivyo nilitaka kujibia kwa hiyo swali, ndugu mtangazaji.
Na la kuongezea kuhusu hilo, ndugu mtangazaji, venye ndugu amesema, cha msingi maendeleo ni mimi, maendeleo ni wewe. Kwa tukishirikiana katika kutengeneza ama kutunza, kwa maana ya kuchukua sheria zile ambazo tutakuwa tumeziweka, watu wazichukue kwa uzuri, itatusaidia hivi vyombo kufanya kazi kwa muda mrefu na sisi kusaidika kazi zetu kwa muda mrefu. Kwa hiyo ustaarabu ni mimi, ustaarabu ni wewe. Jiheshimu, nijiheshimu, tuheshimiane.
Sawa, tuanze.
Jambo yenu wa mama wa nguvu,
Jambo sana baba.
habari gani?
Mzuri.
Kwa kweli mnapendeza.
Mnapendeza.
Sana.
Yes, tutaka kujua hizi shamra shamra ziko hapa ni hivi, ni kwa nini hivi?
Hapa kuna shamra kwa sababu ya kazi ambayo mzee Honorable TH alizifanya kwa kututumia moteur juu ya kuwasha moto katika kijiji cha Baraka.
Maendeleo. Akitenda anatenda, asema kibongo.
Ule njo baba wa watoto, ule njo baba wa zone ya Fizi, wa teritwari ya Fizi. Maana yake yeye huyu ni baba tu, akisema asemagi bongo, na akisema nitatenda na atatenda. Na leo tunafurahi sana na tuna sherehe kubwa kwa sababu ya ujio wa vyombo ambavyo ametutumia, na hivi tuko hapa kwa sababu ya kuvipokea. Tena tunavifurahia sana kwa kazi nzuri ambayo ametuonyesha.
Ndiyo. Na labda kwa kumalizia, mungeambia wananchi nini kuhusu hili ama hii furaha mko nayo?
Kuhusu hii furaha, chenye sisi tungeliweza kuongea ni kusema ya kwamba wananchi wa kijiji cha Baraka au wa zone ya Fizi, sisi yote ingelikuwa vema tumjongelee huyu baba katika jiji la Baraka, tumjongelee huyu baba na kuwa pamoja naye na kuwa nyuma yake, kwa sababu yeye ni baba wa maendeleo.
Jiji la Baraka. Wow. Na kwa kumalizia, labda mngejitambulisha nyinyi wakina nani katika huu mpango ama hii group?
Mimi kwa majina ninaitwa Kitumaini Pondamali. Mimi ni kama vile umoja wa kina mama wa kijiji cha Baraka, yaani Ligue des Femmes. Mimi ndiye makamu wa mama wa Ligue des Femmes kijiji cha Baraka.
Jiji. Na mama pale?
Kwa majina naitwa Angelani Sango Clarisse. Mimi ndio mama protokole wa Posemi wa Fondation TH
hapa Baraka.
Hapa Baraka.